Nina timu nyingi katika mkoa ambazo zimeshiriki katika hii ligi yetu, lakini tunafahamu sote ya kwamba Simba ndio inakwenda kutoa ushindi na kesho inakabidhiwa kombe. Kwa hiyo nikiwa kama mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na kombe kubaki katika timu ya Dar es Salaam ya wanamsimbazi, kwangu mimi ni furaha kubwa na ni fahari kubwa kwa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam. Kombe hili lingeweza kwenda Kagera, lingeweza kwenda Songea, lingeweza kwenda JKT kule, ziko timu nyingi ambazo zimeshiriki. Lakini kitendo cha kubaki kwa wana Dar es Salaam ni jambo moja kubwa na la kufurahisha na kufurahia, hasa kwa sisi ambao ni wapendaji au wapenzi wa michezo. Jambo la pili kubwa ni kwamba kwa uongozi wetu wa TFF ambao uliomba kumwalika Mheshimiwa Rais kuwa mgeni rasmi, ni kwamba taarifa walizotupatia ni kwamba kesho Mheshimiwa Rais atakuwa mgeni rasmi katika uwanja wetu wa Taifa kushuhudia mechi ya Kagera pamoja na ndugu zetu wa Simba, lakini katika kilele na kukabidhiwa kwa kombe. Kwa nimeona ni jambo kubwa ambalo kwanza halijawahi kutokea nikiwa mkuu wa mkoa, lakini pia katika serikali yetu ya awamu ya 5 kumpata rais anashiriki michezo ni jambo moja kubwa sana. Kwa leo nimewaiteni waandishi wa habari, lakini pia nikawaomba viongozi wangu, makamu wetu wa rais hapa pamoja na msemaji wa timu yetu ya Simba, lakini nikaomba na wazee wangu ambao ni wapenzi na wakereketo wa Simba, kwa pamoja kuwaomba na kualika wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kushiriki kikamilifu katika mechi ya kesho kati ya Simba na ndugu zetu wa Kagera, lakini pia kushuhudia ndugu zetu wa Simba wakipokea kombe na wakikabidhiwa na Mheshimiwa Rais. Huo ndio ulikuwa ujumbe wangu mkubwa na rai yangu kwa wananchi wote wa mkoa wa Dar es Salaam. Najua tuna timu nyingi. Hata kule kwetu Mwanza kule kuna timu ya Mbao. Kwa hiyo tunaalika watu kama ni Mtibwa, Mbao na watani zetu wa Yanga pia tunawaalika, kwa sababu ni siku ya kilele na ni siku muhimu kwetu. Kwa nawaalika wapenzi wote wa michezo walioko ndani ya mkoa wa Dar es Salaam na walioko nje ya mikoa ya Dar es Salaam, tukaijaze uwanja wetu wa Taifa, tukafurahie uwezo na ukubwa wa timu ya ndugu zetu Simba ambao wamechukua kombe hili, na kwa namna kipekee kumkaribisha rais katika michezo. Mimi naamini siku ya kesho inaweza kuwa ni miongoni mwa siku ya mapinduzi ya upande wa michezo, hususan mchezo wa mpira, kwa sababu mkubwa akiwepo, hata mambo yetu yale ya michezo, changamoto tulizokuwa nazo na nini, tutapata nafasi kwa viongozi watakao kuwepo pale kumnongoneza Mheshimiwa Rais, mzee, tuangalie na huku, tuangalie na huku, tuangalie na huku. Na ni mwanzo ambao ni mzuri na ni mafanikio makubwa kwa timu ya Simba, lakini ni mafanikio makubwa zaidi kwa wapenzi wa michezo katika nchi yetu ya Tanzania. La mwisho niwahakikishie tu salama. Mimi kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama tumejipanga vizuri, asiwepo mtu wa kuwa na hofu ya kwamba watu watakuwa wengi tutakanyagana. Hapana, utaratibu uko vizuri, TFF wamejipanga vizuri na ninawahakikishia usalama wa kutosha mwanzo wa mechi mpaka mwisho wa mechi, na watu watarejea majumbani katika mwezi wa Ramadhani wakiwahi iftari yao vizuri. Na natoa rai yangu kesho kwa matrafiki ambao watakuwepo barabarani kuhakikisha kwamba hakuna msongamano, ili watu watakapotoka uwanja wa Taifa waweze kuwahi kwenda kupata kufuturu na kuendelea na swala kama jinsi ambavyo tunaendelea katika ibada yetu ya mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo ya kwangu ni hayo. Ninaweza kumkaribisha makamu akasema mawili matatu kuhamasisha wananchi wajitokeze kwa wingi. Kwa kweli tunachohitaji ni ile shamla shamla, ni ile morali, kwa sababu si kwa sababu mimi ni mpenzi wa Simba, hapana, kwa sababu kombe limebaki Dar es Salaam.